Songea TV.
Kama mnavyofahamu, kampuni ya SEEDCO ilikuwa ina deal zaidi na mazao ya mahindi, na tuna aina kama nne za mahindi ambazo tuna tumbili, tuna pundamilia, tuna simba pamoja na tembo. Hizi ndo zimetupa umaarufu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuanzia mwaka jana tukaingia kwenye upande huu wa mboga mboga pia, ambapo tuna mboga kama nyanya, tuna mchicha Chinese, sukuma wiki, spinach, tuna bilinganya, tuna ngogwe, tuna bamia, lakini pia tuna matikiti, tuna matango na karoti pia. Ya, kama unavyoona katika vipando vyetu kule tumeweka nyanya, tunazo nyanya ambazo tunaziita tomato Rio Grande. Ya, ni nyanya za kawaida ambazo tunaziita open pollinated varieties. Lakini pia tunazo chotara hapa tukuzipanda kwa sababu ya hali ya hewa ya hapa isingeweza kusupport kwa sababu huu msimu ni msimu wa baridi, lakini ile angalau ina uwezo wa kustahimili hali ya hewa hii ya huku Songea. Lakini pia tuna karoti zile pale zinaitwa karoti Nantes.
Okay.
Nazo ziko vizuri, zinafanya vizuri sana, zina uzalishaji mkubwa ukilinganisha na aina zingine za karoti. Vile vile kama alivyokuelekeza yule mwenzangu, tuna beetroot hapa, tuna hizi spinach, lakini pia tuna cabbage chotara zile ambazo tunaziita Baxter F1.
Yeah. Mm.
Zina uzalishaji mkubwa, zinatoa vichwa vikubwa vyenye wastani wa kilo 3 mpaka 5, lakini pia uzalishaji wake una tija ukilinganisha na mboga mboga zinazotolewa katika viwanda nani kampuni zingine. Kwa sasa sisi hatuuzi mbegu moja kwa moja kwa mkulima, na badala yake tunauza kwa wakala wa pembejeo au agro dealers. Ya, kwa hiyo ukienda kwenye maduka ya pembejeo ukaulizia mbegu zetu za SEEDCO unazipata. Ya, kikubwa tunachojivunia sisi ni ubora wa mbegu zetu, na tunaamini kwamba mavuno bora huanza na mbegu sahihi. Ya, kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya SEEDCO ni kwamba kuhakikisha kwamba mbegu zetu zina ubora stahiki. Hususan hizo mbegu chotara zina ubora mkubwa, zina uzalishaji mkubwa na ustahimilivu mkubwa sana wa magonjwa. Kwa mfano kwenye nyanya kuna magonjwa kama mnyauko, tunaita Fusarium wilt au bacteria wilt. Nyanya zetu zina ustahimilivu mkubwa sana wa ugonjwa wa mnyauko.
Naitwa Flora Mugangala, ninafanya kazi na kampuni ya mbegu SEEDCO Tanzania Limited. Ninasimamia mkoa wa Njombe na Ruvuma. Hapa tulipo ni kwenye bustani yetu ya maonyesho ya Nane Nane. Ni vipando ambavyo tumepanda mazao mbalimbali ya nafaka kama mahindi, lakini pia tumepanda mboga mboga. Aina nyingi za mboga mboga tulipanda kiasi ambacho tunaona kwamba kwa eneo inaweza ikaonyesha na mkulima akajifunza kitu. Na kwa sababu kama mlivyotembelea mkaona shamba letu jinsi lilivyo, tuna sukuma wiki, tuna Chinese, tuna mnafu, tuna cabbage, pilipili hoho, vitunguu, Swiss chard, beetroot, nyanya chungu ambazo ni ngogwe, alafu tuna biringanya, lakini pia tuna carrots na nyanya pamoja na mahindi, aina nne za mahindi ambazo tumepanda hapa kwenye shamba letu.
Songea TV.